Karibu tena mtazamaji. Moshi wa vitoza machozi ulitawala jiji la Mombasa Jumanne, haswa barabara kuu ya Moi kwa zaidi ya saa 3, ambapo polisi walifanya kila jitihada kuzuia maandamano yoyote ambayo yalikuwa yaanze katika bustani ya Uhuru kwenye pembe za ndovu. Baada ya kilomita 1 tu, polisi waliweza kurusha vitoza machozi kwa kundi dogo la waandamanaji ambalo lilionyesha dalili ya kuongezeka. Mwanahabari mwenzangu ukanda wa Pwani Tobias Chanji alishuhudia kukurukakra za mchana kutwa na kuweza kutuandalia na kututumia taarifa ifuatayo.
And the more you tear gas us, the more you kill us, the angrier the country becomes. You should know that. For anything, hiyo ni free information. Tear gas, saizi, iko kwa media already. They have tear gas peaceful protesters in Mombasa. Very few number, very few number. Hata hawana aibu. The angrier we become, and we are going to stay in the streets. Kill us! Mtumalize tuone if you can kill 50 plus million people.
Ni mmoja wa waandamanaji aliyejaa mori baada ya kutupiwa vitoza machozi, si mara moja wala mbili, bali mara kadhaa na polisi ambao hawakutaka maandamano yoyote yang'oe nanga. Ulikuwa ni mchana wa kukurukakara baina ya polisi na waandamanaji. Punde tu walipoanza kuandamana, ndipo polisi walivamia na kuanza kurusha vitoza machozi.
We are supposed to give you security while demonstrating.
Si tuko hapa tayari baba.
Exactly. After giving that letter, we know which route we are going to follow. And for this, if you leave it as such, you open it up for each and every person to get in, including those ones whom we are not with, who might cause chaos or disruption or any other thuggery to other people.
We do not have a route, unfortunately. But and we do not have control over that.
So that is the problem.
You guys have the control to single out those people.
That's the problem.
Because tumeona in the previous maandamanos, you know our faces. Madam, we've seen you, we've seen you. Kuna faces hapa tu za polisi zenye unajua tumekuwa na nyinyi from day one. You know faces of demonstrators, peaceful ones, and you know faces of those goons. And we saw in videos, goons nini wana disrupt kila mahali. And you guys were just there standing doing nothing. And we wonder why when it is us, the peaceful demonstrators, mko na sisi.
Tumekujiwa na rungu mpaka na police guard, tumekujiwa na tear gas nani hiyo loba sijui ndo nini hiyo.
Ni kama tuko Afghanistan.
Yani ni kama tumekuja vita.
Nataka niambie rais, we are Kenyans. We are not venye anasema sijui si ni kina nani hiyo majina anatuita huko, jina anatuita huko kubwa kubwa. Accountability is not anarchy na inafaa sikize wananchi. Mr. Ruto, respect Kenyans.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wamelaani vikali vitendo vya polisi wakisema vilipitwa na wakati.
Because kama rais anasema enough is enough, inamaanisha amechoka na anataka kutumia force ili kuhakikisha kwamba kutakuwa na waandamanaji, na ni haki ya waandamanaji kuandamana kwa njia ya amani bila kuvunja mali ya mtu.
Kwa sasa tunasema kuwa polisi ni wengi sana. I think hii is unnecessary. Hawa polisi ndio wanaleta intimidation, wanaleta harassment, wanafanya mpaka mji unakuwa na tension kubwa sana.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.